Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Hii bwana ni kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Ni kwa mara nyingine tena ameamua adhihirishe kuhusiana na mahusiano yaliyopo kati yake yeye na msanii mwenzie, msanii wa Bongo Flava ambaye unaweza kusema kwamba ni moja kati ya ma legend, yani wasanii ambao wapo katika game ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tukumbuke tu kwamba Harmonize bwana amesema kwamba ana show yake pale Tabata mnamo tarehe 5 mwezi wa 3, na pia vile vile kuelekea katika show hiyo ni kwamba Harmonize bwana alishazungumza kwamba kuna situation ambayo inakwenda kutokea pale ambapo ametoa list ya wasanii ambao wataperform, lakini hii ni kama first lineup. Second lineup bwana itakuwa ataitangaza hivi karibuni, na second lineup itakuwa ni wasanii ambao ni malegend, yani malejendari katika show hii hapo ya Afro East Carnival ambayo itafanyika Tabata jijini Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe ni kwamba amedai kwamba kuna mchakato ambao utafuata baada ya kutangaza kuhusiana na hiyo issue, ambapo leo bwana kuna kitu ambacho amekionyesha kwamba vile amemaliza kabisa beef lililopo kati yake yeye na msanii mwenzie DULLYSYKES, ambapo kama unakumbuka vizuri DULLYSYKES bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao alishawahi kufunguka wazi wazi kwamba Harmonize amekerwa na kitendo ambacho Dully alikifanya, yani kama vile alishazungumza, alifunguka siku ile alivyoshuka tu katika airport jijini Dar es Salaam mara tu baada ya tour yake ya Marekani. Harmonize alidai kwamba Dully alifanyiwa interview pale Wasafi katika kipindi cha Big Sunday Live, and then katika interview hiyo ni kwamba DULLYSYKES bwana akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na ngoma ya Harmonize, ambapo wakina moja kati ya watu ambao walikuwa ni mapresenter katika show ya Big Sunday Live, namzungumzia mtu kama vile Lil Ommy, alikuwa akimshinikiza DULLYSYKES azungumze kwamba nini kimetokea katika swala zima la kisheria, yani amechukua hatua gani mara tu baada ya kipande cha wimbo wake wa Bongo Flava kutumika na Harmonize bila ridhaa yake. Nazungumzia kile kipande ambacho Harmonize amekitumia katika wimbo wa Teacher. Kuna sehemu alisema kwamba Bongo Flava huu muziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. So hicho ni kipande ambacho kilishawahi kusikika katika wimbo wa Bongo Flava wa DULLYSYKES ule ambao anaimba Woyo Wiyo Wayo, kama unakumbuka vizuri, ni moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma. So Dully alidai kwamba ameiachia hiyo kazi kwa wanasheria wake wanalifanyia kazi, na mwisho wa siku Harmonize akaja akafunguka kwamba ni kweli kutokana na mashinikizo yale DULLYSYKES kweli ameenda kumshtaki Harmonize kuhusiana na ngoma hiyo, yani kuchukua hivyo vipande vya mashairi na kuvitumia katika wimbo wake wa Teacher bila ridhaa ya DULLYSYKES, kitu ambacho Harmonize hakupendezwa nacho kwa sababu ina kama vile umetengenezwa uadui, wakati ukizingatia Dully na Harmonize wameshafanya kazi nyingi sana, na katika hizo kazi ni kwamba Harmonize amejitoa kupitiliza, yani Harmonize amejitoa kupitiliza kwa sababu Harmonize yeye alikuwa akirecord, alikuwa anaandika nyimbo, Dully anakuja tu kutia sauti, na hata katika video na production ya audio zote alikuwa anagharamia Harmonize, na mpaka kuna kipindi Harmonize alikuwa akimtumia DULLYSYKES mafuta kwa ajili aweze tu kufika location kwa ajili ya kushoot video, na wameshatengeneza nyimbo nyingi tu ikiwemo Inde na nyingine kibao. Sasa kipande tu alichokitumia katika wimbo wake wa Teacher, kwa nini kinazua haya majanga au zahama hiyo mpaka kwenda kumshtaki Harmonize, kitu ambacho aliona kama vile alishinikizwa na Lil Ommy ambaye ni presenter pale Wasafi katika kipindi cha Big Sunday Live. Lakini ukiachana hilo ni kwamba Harmonize bwana akaonekana kama vile wamepatch things up kati yake yeye na DULLYSYKES, yani kama vile yani hakuna tena ugomvi wowote wala beef kutokana na issue ya Harmonize kuonekana kama vile alikuwepo anafanya mazoezi, alikuwa gym anafanya mazoezi, lakini katika mazoezi ambayo Harmonize alikuwa anafanya ni kwamba alikuwa akisikiliza ngoma ya DULLYSYKES. Lakini ukiachana na hilo, kitu ambacho kimetokea leo ambacho pia kimedhihirisha kabisa au kimeshangaza watu wengi kuona kwamba ugomvi uliopo kati ya Harmonize na DULLYSYKES umekwisha, ni swala zima la Harmonize bwana ameamua aweke wazi kwamba anamhusudu DULLYSYKES, yani anamkubali, anampenda na vitu vingine kama hivyo. Kupitia Insta story ya Harmonize ameposti ngoma mpya kabisa ya DULLYSYKES ambayo inakwenda kwa jina la Na Pagawishwa ambayo imetoka mwaka huu hapa 2022. Hii ni mpya kabisa ambapo Dully bwana amefanya ngoma hiyo, na Dully sasa hivi bwana ana umri wa miaka 40. Kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba DULYSYKES bwana ni msanii ambaye ana umri wa miaka 40, yani umri wake kiukweli umeenda, japokuwa haonyeshi kama amezeeka, lakini still umri wake umeenda kweli kweli, yani sio kijana, anaelekea kwenye utu uzima na uzee. So lakini still bado anafanya mziki na watu bado wanamkubali, hajachuja, bado anakwenda na trending ya mziki huu hapa wa kisasa hivi, yani hii Bongo Flava ya sasa hivi bado anakimbizana na vijana wadogo kama hawa kina harmonize wenye miaka 20 na so kwa mujibu wa harmonize mwenyewe ameposti video mpya kabisa ya DULYSYKES kama vile anaipromote, lakini akaweka na caption hapa chini inayosomeka kwamba my dream is to be Dully, yani ndoto yangu ni mimi kuwa kama Dully, ni kuwa Dully, sio kuwa kama. Amesema kwamba ndoto yake yeye ni kuwa Dully. I just wanna sing good music like that when I'm 40 years old. Ninataka niwe naimba mziki mzuri kama hivyo wakati nikifikisha na mimi miaka 40. Alafu akaweka pale emoji kama za kulia, afu akaandika pale kwamba God help me, Mungu nisaidie. Lakini hakuishia hapo, katika next post katika Insta story yake harmonize akaandika pale I love you Dully, yani kama vile anampenda sana Dully. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. So sasa hii issue bwana, kuna uwezekano pia inatupa hope kwamba katika next list ya wasanii ambao wataperform pale Tabata, basi obviously DULYSYKES naye pia atakuwepo, kwa sababu hiyo itakuwa ni list ya malejendari. Nadhani wakina H Baba, DULYSYKES na wengine wengi wakina 20% labda wanaweza kupata hiyo chance. Lakini hapa bwana tumeangalia caption hapa, kuna caption ambapo hii issue bwana imepostiwa katika page tofauti tofauti. Sasa kuna page hapa ameandika kwamba in case you didn't know, basi taarifa ikufikie kuwa ndoto ya mwanamuziki na CEO wa record label ya Konde Gang harmonize ni kuwa kama mwanamuziki mkongwe Prince DULYSYKES kwenye mziki wa huu hapa wa Bongo Flava. harmonize amebainisha hayo kupitia Insta story yake kwa kuchapisha video clip ya wimbo mpya kutoka kwa mkongwe huyo, huku akiandika ujumbe unaotafsiriwa kwamba ndoto yake ni kuwa kama Dully, anataka kuimba mziki mzuri pale atakapofikisha miaka 40, Mungu nisaidie. Bosi huyo wa Konde Gang hakuishia hapo, kwani aliongeza video nyingine ya msanii huyo ambaye mwishoni mwa mwaka jana walitofautiana kufuatia tuhuma za harmonize kutumia vionjo baadhi ya maneno yanayopatikana katika moja ya nyimbo za DULYSYKES bila makubaliano. So hivyo ndivyo hali ilivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana, hivyo ndo vitu ambavyo ameposti harmonize katika Insta story yake kwamba hivyo ndivyo hali ilivyo kati yake na DULYSYKES. Lakini all in all ni kwamba tunashukuru kuona kwamba DULYSYKES bwana au harmonize amemaliza bifu na DULYSYKES na kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu hawa ni kama mtu na mdogo wake, kwa muda mrefu sana wameshirikiana katika vitu vingi. So ni kitu kizuri sana kuona kwamba ushirikiano umerudi na kila mtu anamhusudu mwenzie. So tunasikilizia tuone upande wa pili DULYSYKES nini kitatokea, na je katika listi atakuwepo au la, ile listi ya malegend ambao wataperform katika show ya Tabata pale Afro East Carnival. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.